Viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata Tandala wameadhimisha miaka 48 ya chama hicho kwa kuwatembelea wahitaji wawili kutoka kijiji cha Ihela katani hapo ili kuwafariji na kutoa misaada ya mahitaji mbalimbali. Wakizungumza viongozi mbalimbali wa chama hicho wa kata Tandala, Rosemary Pila, mwenyekiti wa UWT, na Sauti Mbilinyi, mwenyekiti wa UVCCM, wamesema ni utaratibu wa chama hicho kuwajali wahitaji katika jamii.
Angekuwa kijana mwingine hapa angemkimbia huyu mama. Wababa wengi huwa wanakimbia, wanawaacha watoto. Ninakuomba ukaongeze upendo kama ulivyoanza kumtongoza huyu mwanamke ulivyompenda siku ya kwanza, mpende hivyo hivyo na magoya yake. Ninakuomba sana. Umesikia kijana?
Nashukuru kwa sababu tuna jumuiya ya wazazi, tuna jumuiya ya wanawake, wameweza kuongea kwa sababu wetu hawa ni wazazi wetu. Sisi kama vijana tumejifunza kupitia kwao. Tutayafanya haya ambao wametangulia kuongea. Asante.
Pia wazazi wenye watoto mapacha, lakini na huyu mtoto mwenye ulemavu, kwanza niwape hongera kwa malezi ya watoto, lakini pia niwape pole kwa changamoto mnazopitia.
Green FM imefanya mahojiano na baba wa pacha watatu na mtoto mwenye ulemavu Bwana Castor Mbilinyi pamoja na mkewe. Mbali na kutoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi, ameomba kupata msaada wa kazi au pikipiki ili aweze kukidhi mahitaji ya familia yake, kwani kwa sasa hana shughuli inayomuingizia kipato.
Kama mnavyojua, kwa kijana kama mimi siwezi nikakaa bila kazi na sina mtaji kwa sasa hivi. Na ninavyoongea hivi kwa sababu najua watu wote nyinyi mnaweza mkanipelekea kilio hata mbele, kama alivyosema mheshimiwa pale kwamba kinaweza kafika kwa Samia. Mimi bado ni kijana kama mnavyoniona. Napitaga huko mijini naona kuna bajaji zimeandikwa Tulia, kuna pikipiki zimeandikwa Samia Suluhu Hassan. Naona zile pikipiki ni nyingi au vitendea kazi vile anavyovitoa ni vingi sana, kiasi kwamba mimi Samia hawezi akashindwa kunisapoti kwa kitu chochote. Najua mtaji ambao nauhitaji mimi hauwezi ukafikia thamani ya pikipiki moja au bajaji moja. Hapana, hata pikipiki haifikii. Namuomba Mama Samia Suluhu Hassan aniangalie kwa hili. Hawa watoto nitalea vipi sasa hivi sina mtaji, nashindwa cha kuongea jamani.
Napenda kuwashukuru wazazi wangu wote mlipo hapa mbele. Sina mengi ya kuongea, mwenzangu ameongea, aliyoongea anatosha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana yake atulie kwa bwana yake, msaada huu wanaomsaidia wawe pamoja bega kwa bega, ndipo yatafuatia nayo ya kuongozana kwa wakwe ili tukae pamoja.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ihela Regina Mgina, kaimu afisa mtendaji wa kijiji hicho Dora Ngilangwa na wananchi wengine wamepongeza wananchi wa kijiji cha Ihela na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa namna walivyoshirikiana kwa ajali wahitaji.
Wanaihela, Mungu leo ametenda kwa sisi Wanaihela. Uongo ukweli? Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuweka kuwa hai mpaka tukafikia hatua kama hii leo, tukakutana na uongozi wetu wa kata, chama hapa Ihela. Nashukuru sana Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kutuona sisi Wanaihela leo. Mungu awabariki sana.
Lakini pia isiwe tu leo, kuna maeneo mengine, kuna sehemu nyingi, iwe ni desturi yetu. Tumesema kwenye katiba yetu inasema kwamba upendo na nini ni vitu kama hivi. Kwa hiyo mbarikiwe, karibuni tena na tena.
Kwa ujio wenu. Unajua jambo ambalo tumeenda kulifanya lile kidogo lina huzuni, lakini hatuna namna. Ila tunashukuru nyinyi ambaye mmekuja kutupa nguvu ili tuwe na mwamko na sisi wa kuzidi kuwasogelea watoto wetu au vijana wetu, ili tuweze kuwapa nguvu ya kutowavunja nguvu, ili tuweze kuwa pamoja, ili kijana wetu ajue kwamba tupo pamoja kwa kesho na kesho kutwa, iwe ni fundisho na kwa wengine kwamba unavyokuwa hivi haitakiwi utelekeze mke au utelekeze watoto.
Akizungumza Mama Aminipa Mahenge ambaye anapitia changamoto ya kutotembea kwa zaidi ya miaka miwili sasa, ameonyesha moyo wa shukurani kwa wadau wanaoendelea kumtembelea mwanaye na kumpa misaada.
Elesitiana mjini Mbilinyi. Kweli mtoto wangu ana miaka sijui mitatu, miaka kilikilingi, miaka mitatu. Kwa misa mitatu huo mwaka wa 4. Kweli nimetibu, nimetembea, nimetembea, nimeshindwa. Alikuwa anauma miguu. Mara ya kwanza alikuwa anatembea kidogo kidogo. Mwisho wake Ana miaka sasa 2 atembei, analala kulala tu. Yaani hapa nimeshindwa kwa kuenda, nimeshindwa kabisa. Tunakuja natafuta kila kitu, nalala hapa. Ila nashukuru mke wake anamsaidia. Anamsaidia vizuri, ndio ninakoomba. Yaani la kufanya nimeshindwa sasa. Yaani leo ndio kweli Mungu sijui nimelala wapi. Yaani nashukuru, sikutegemea. Hata mimi wakati naondoka hapa nimeondoka nilikuwa naenda kuangalia watoto wale. Wakati naona wanakuja huku, kweli kabisa asante sana. Asante kwa kunisaidia jamani. Nashukuru kwa Mungu muona mtoto wangu, asante sana. Yaani sikutegemea. Mwe jamani, watoto wa watu. Mungu awasaidie, awasaidie kabisa, watangulie. Asanteni sana, sikutegemea.
Altin Sanga ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Tandala amesema kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi za juu wataendelea kuona namna ya kuwasaidia wahitaji hao.
Washukuru pale mlipokwenda kutoa hicho kichache tulichoenda kukipeleka kwa mwenzetu muhitaji. Naamini jambo hili ni la kihistoria, lakini huu ni kama mwanzo, tutafanya tena na tena. Niwashukuru viongozi wa kijiji hiki, lakini kama nilivyowaomba kwamba ni muhimu sana kuendelea kuwatembelea ile familia na kujua changamoto wanazozipitia. Sisi kama chama, kama kata tumeshalichukua, tunaamini tutalipeleka hili jambo kwenye ngazi za mbele ili wajue namna ya kuisaidia familia ile. Tukishirikiana na viongozi wenzangu, tutahakikisha tunaibua wenzetu wenye mahitaji maalum na tutafanya hili jambo kwenye kila sherehe ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha upendo, ni chama ambacho tuliahidi tulivyokuwa tunaomba nafasi hizi kwamba tunataka kirudi kwa watu. Kwa matendo ya upendo ndio atakaorudisha chama kwa watu. Nirudie tena kusema chama hiki tunakipenda na tukipende kutoka mioyoni. Tukipenda kutoka mioyoni tutatenda yale chama kinataka tutende. Tunashukuru mwenyekiti wa chama taifa, tunashukuru mwenyekiti ngazi ya mkoa, tunashukuru mwenyekiti ngazi ya wilaya, na mimi pia nijishukuru kwa sababu tumefanikisha zoezi la kumbukizi ya miaka 48 ya kukienzi Chama cha Mapinduzi.